Mimi naitwa Profesa Wajackoyah. Nimekuja kuwaelezea kwamba mimi niko katika kinyang'anyiro ya 2027. I'm running for president. Nilikuwa namba 3. Raila amekufa, sasa mimi ndio namba ngapi?
Namba 2.
Nataka nielezee wale ambao wanasema ya kwamba wale ambao wanajipanga saa hii, wale ambao wako na majukumu mengine pale na pale, kwamba mimi nimesimama na Roots Party 2027 niwe rais wa nchi hii. Watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba kama sionekani na Linda Mwananchi, kama sionekani na wale wengine wale wa sarakasi, walikuwa wanafikiria huyu jamaa amenyamaza. Mimi nilizaliwa hapa, nilikuwa chokora hapa. Na wale ambao wako hapa katika City Market, mimi nimekulia hapa City Market, na ndio kwa maana nimekuja hapa niwaelezee, alafu niwaambie watu wa City Market mambo mawili matatu. Ya kwanza, mambo ya bangi.
Kabisa.
Mambo ya bangi, ninaona serikali ya Ruto, ninaona watu kama Passaris. Utanyamaza ama nitaongea? Ninaona watu kama Passaris, Waluke wameanza kuiombaomba kule bungeni, wanasema ati bangi ihalalishwe. Na hao wenyewe ndio walikuwa wanapinga hii mrengo wangu huu. Mimi nataka niwaelezee na niwaulize swali. Ukienda kupanda mahindi unahitaji cheti chochote kutoka kwa serikali? Ukienda kuvua samaki, do you require permission? Na mbona bangi isipandwe watu wavune hiyo bangi? Jambo la pili, mimi nikiwa rais wa nchi hii ningependa kuelezea kwamba Kenya itakuwa duty free. Duty free, hakuna kulipa taxes. Nimesema sijasema? Ikiwa watu wa Dubai wameenda wamechimba mchanga wakajenga city na wakafanya ikawa duty free, mbona tulipe ushuru? Nataka wale watu ambao wanauza magari wajue ya kwamba Wajackoyah akiwa rais, ile pesa ya ushuru itoka kwa bangi, na wewe unapanda mbegu yako ya bangi, unavuna hiyo bangi, unauza hiyo bangi, mambo ya matabibu, alafu ukimaliza hiyo unanunua gari yako bila kulipa ushuru. Nimesema sijasema? The economy of Kenya, the economy of Kenya depends on you and me. Hawa watu, they don't want to talk about this conversation. When I started talking about weed, wakati nilianza kuongea mambo ya bangi, wakasema mimi ni mlevi, mimi ni chokora, mimi sina akili, lakini mimi nime. Kwa hivyo nataka niwaelezea kwamba wale watu ambao wanakimbia hapa na pale, wanasema sijui usibuhi wakikaa pamoja kwa mrengo wakikunywa chai wanagawanya nchi. Mmoja anataka kuwa president, mmoja prime minister, mmoja speaker wa National Assembly, alafu jioni wako juu ya magari, wako juu ya magari wanasema RutoMustGo. Niseme niseme? Mimi nataka nchi ambaye our country should be issue based, not personality based. Kuna wengine hapo wanapiga fitina, wengine hapo wamekuja na ukabila, wengine wanasema numbers, wengine wanasema sijui mlima, ati mlima ikiwa namna hii namna hii. Sisi wote ni Wakenya jamani. Hata tungetaka mtu kutoka Mijikenda pia awe rais wa nchi hii siku ingine. Mimi nyinyi mkitaka kuchagua mimi mnichague. Unaona sasa ameanza kuombaomba analia tu ati hii bangi ni mzuri, ati watu wavute. Mbona hawakubaliana na mimi? Bangi hey! Bangi! Swali. Member of the press.
Emphasize on hiyo issue ya bangi, hiyo issue ya duty free.
Sasa mambo ya bangi itakuwa namna hii. Hii bangi tukipanda tutauza tupate pesa, itakuwa ni mambo ya matibabu. Ya pili itakuwa ni mambo ya industrialization. Sisemi mambo ya kuvuta, Kuvuta jamaa anavuta. Hata saa hizi nikija hapa jamaa alikuwa anavuta, kwani iko baya gani? Lakini mimi nasema bangi for industrialization, bangi for medical and commercial. Alafu mambo ya duty free, Kenya will be duty free. Hakuna mtu ambaye atalipa ushuru. Hii mambo ya Ruto na affordable housing, hiyo yote tutafuta tuweke pande ile, alafu wenye wameiba mashamba na mali ya raia, hao wote tutanyonga. Wanyonge wasinyonge, tutakuwa na sheria kamilifu. There will be a death penalty for those who have stolen from this country. Kenya has got enough resources. Na kwanza the fourth estate, the media, nyinyi mmesahaulika, mnatumika vibaya. You are a very important industry in this country. Mtakuwa na allowances zenu na pia mtakuwa stakeholders kwa whichever industry you work in. Nikija sasa upande wa nyama, watu wa nyama, watu wa city, nyinyi ndio mnalisha Kenya nyama tamu sana, lakini soko tangu ijengwe wakati ilikuwa Chokora 1977, hii soko imekaa tu namna hii. Mimi nikiwa rais nitabomoa hii mkebe yote, nitawajengea factory mzuri na mali ya sasa. Asanteni sana. Alafu vijana sasa, nyinyi vijana chukueni kura. Nyinyi mko na kadi, si ndio? Mimi nilikuwa chokora kama nyinyi. Mimi nimefukuzwa, mimi nimelala kwa barabara, mimi nimepigwa na nikaa mrasta na nimesoma. Nyinyi wote, ile siku ambayo nitaenda State House, mnasikia? Mtavuta bangi State House, mtavuta bangi State House. Tutoe hiyo mashetani, alafu tuhalilishe hiyo bangi iwe for medicinal na industrialization. Asante sana.
Wanapinga sana kumeesha bangi hapa nchini Kenya. Je, unahisi kwamba ni kwa nini walikuwa wanapinga na sasa hivi wanataka kuweza kuhalalisha kupandwa kwa bangi? Swali la pili,
Yeah, tafadhali yule ambaye anaongea nyuma kuwa na heshima kidogo.
Unasema kwamba ukiwa rais mwaka 2027 utakuwa duty free hapa nchini Kenya. Labda hela za kupanga mikakati hapa nchini Kenya zitakuwa zinatoka wapi katika uongozi wako?
Ndio tutauza bangi. Hiyo bangi na nyoka tumeuza, hiyo imechukua hapo. Lakini ile swali lako la kwanza kwa wale watu ambao walikuwa wameanza sasa kuongea saa hizi wanasema tu bangi halalishwe, halalishwe. Hiyo ni kipindi ya Ruto. Maanake aliniona Ol Kalou juzi street mzima ikanifuata, ndio akasema huyu mtu tutafanya namna gani? Wacha tuongee mambo ya bangi ndio vijana wamtoke. Nilipoongea mambo ya Waislamu, nilipoongea mambo ya Waria, watu wa mkoa wa North Eastern, nikasema kwamba hao watu wapewe vitambulisho zao, manake ni Wakenya. Si umeona Ruto amekimbia huko, amesema sasa Wasomali wapewe vitambulisho. Hakuniuliza, mimi ndiye architect wa hiyo. Na kabla hujaendelea pia nilikuwa nikitaka niseme ya kwamba Isiolo itakuwa the new capital city ya Kenya. Endelea na swali.
Maybe your reaction.
Katika hiyo G7 pia nitatoa Kenya from East African Community. I will make Kenya an independent sovereign state which will work within its own desires. Mimi mambo ya kwenda kwa Museveni na hii mambo ya kwenda kwa huyo rais wa Tanzania, watu ambao wanaua watu, wanahalalisha mambo mingi, mimi nitaondoa Kenya katika East African Community, nitoe kwa hizo regionalism. Sitaenda kupigia wazungu madebe ati sijui G7. G7 ni nini? Wakae huko kwao, watakaa kama Burkina Faso.
Wewe utakuwa president bana, tumechoka na Ruto bana. Tunakupea kiti bro.
Tumechoka na Ruto.
Mambo ya mguka, saa hizi Wameru wanatengeneza juice. Na mguka tukiwa na capital city Isiolo itakuwa inavunwa, inapelekwa international airport, inaenda kuuzwa direct.
Maybe vijana ndio idadi kubwa ya watu wengi ambao wanatumika kwenye kuvuruga mikutano ya kisiasa tunapoelekea uchaguzi. What is your
Mimi ningependa kuambia vijana msitumike kwa ubaya. Msitumike na hawa watu. Hawa watu wako na mabibi zao, hawa watu wako na familia zao. Watumie familia zao instead. Maanake utakuta kijana amepewa 50 shillings ama 1000 anapewa kisu kwenda kumdunga mtu mwingine kisu. Na hiyo sio mzuri. Hao wote tutafunga hiyo watu. Na mimi nitawafunga. Actually I will be a dictator. Wacha tu niwaambie. Nitanyonga watu wengine hapa. Si Kenya inataka mtu wa kunyonga. Mimi nitanyonga waizi wote. Mimi nitawanyonga na nitafunga mipaka ya Kenya na mambo ya Ebola Ruto akitaka apeleke kwake si go.
Apeleke ujinga kwake. Hatutaki kwa kiti, tunakutaka wewe.
Wajackoyah na FinanceBill.
Sasa.